بالعلم بل بالأدب تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء وقرأ صنوف.
Kipindi cha Aljawabul Kafi, jawabu lenye kutosheleza, fursa ya kuuliza maswali moja kwa moja ya kidini na kisheria na kujibiwa papo hapo kupitia nambari 0773277444. Ni ipi tiba ya asali kwa mujibu wa kitabu na Sunna? Karibu sana Sheikh.
Naam, ukweli ni kwamba asali, kabla hata ya kuangalia kwenye kitabu na Sunna, uzoefu wa wanadamu tangu zama za kale kwamba asali imeonekana ni tiba bila kujali Uislamu umezungumza nini.
Tayeb. Tayeb.
Sahihi.
Sahihi.
Asali ni kitu ambacho ni mujarrab, yani kimeshajaribiwa na matendo ya wanadamu kwamba imekuwa asali imeonekana ni tiba ya maradhi mengi sana.
Tayeb.
Sahihi.
Seuze hivi sasa wataalamu na madaktari wamekwenda kuichambua asali, wamegundua ni dawa nzuri mno ambayo inaweza ikatibu mpaka majeraha, wachilia mbali matatizo ya ndani ya mwili wako mpaka na majeraha.
Mashaallah. Ya ndani.
Sahihi.
Okay.
Sasa angalia karne 14 zilizopita, wakati Mwenyezi Mungu alipoteremsha Qur'ani kupitia kwa Jibril na kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, naona alibainisha yeye, naona jinsi alivyomwamrisha nyuki.
Tayeb. Sallallahu alaihi wasallam. Tayeb.
Mwenyezi Mungu anasema wa auha rabbuka ila nahli, kwamba angalia katika Qur'ani imebainisha kwamba wahi haukushuka kwa wanadamu tu, bali ulishuka mpaka kwa wadudu na wanyama.
Aiywa.
Sahihi.
Unaona?
Ikiwemo nyuki.
Sasa wewe utaona ajabu, wewe mdudu anakuwa na tabia fulani anaifanya ambayo yalingana lingana na namna jinsi wanadamu tunavyoishi, kutafuta riziki, kujilinda, kujihami.
Tayeb. Sahihi.
Yote hii ni kwamba mpata maelekezo mubashara kutoka kwa nani? Sasa Mwenyezi Mungu anabainisha hapa,
Kwa Allah subhanahu.
Sahihi.
anasema wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala alipompa wahi Nahli, alipomlingania au alipomwelekeza Nahli, unaona kwamba chukua kutokana na milima hii majabali jabali, unaona geuza kuwa ni nyumba.
Aiywa. Tayeb. Tayeb.
Anaagizishiwa nyuki zigeuze kuwa ni nyumba hizi, halafu kutokana na miti, unaona na yale majumba ambayo wanaishi wale nyuki, basi hapo kula wewe kutokana na hiyo miti,
Tayeb. Aiywa.
Sahihi.
nyuki anaambiwa hivyo, na yale matunda yanayopatikana, halafu fuata njia alizokuwekea Mola wako. Aambiwa nyuki hapo,
Aiywa.
Sahihi.
unaona.
Sahihi.
Haya, anamwambia kwa hivyo basi kutatoka katika matumbo yao hao nyuki, kutatoka kwenye matumbo yao kinywaji ambacho rangi zake zinakhtilafiana,
Tayeb.
Tayib.
rangi zake zinakhtilafiana, kuna mchanganyiko wa rangi rangi, kiangalia asali ni hivyo.
Tayeb. Warangi.
Sahihi.
Tayeb.
Halafu kisha akamwambia akatueleza fihi shifaun linnasi,
Tayib.
Allahu akbar.
ndani ya kinywaji hicho kuna ponyo kwa ajili ya watu. Inna fi dhalika la ayatan liqaumin yatafakkarun, ndani ya hayo basi kuna aya, kuna dalili kwa watu ambao wenye kutafakari.
Yatafakkaru.
Sahihi.
Kwa hiyo Qur'an imebainisha wazi kwamba katika tibu nabawi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya ni asali,
Tayeb. Aiywa.
Sahihi.
Tayeb.
amefanya asali. Angalia, kuna kisa cha kuonyesha namna gani asali inatibu maradhi ya tumbo.
Tayeb.
Ndio.
Ni kwamba kuna sahabi mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kulalamika matatizo ya ndugu yake, ameonyesha dalili ya kuchanganya nini, tumbo lake limevurugika.
Tayeb.
Sahihi.
Unaona? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kamwambie anywe asali,
Sahihi.
Okay.
mwambie akanywe asali.
Anywe asali.
Yule bwana akaenda akamwambia, akamtafutia asali kampa, lakini inaonekana ile asali haikumtibu wakati ule.
Tayeb.
Akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelezea, ya Rasulullah, mimi nimempa hiyo asali lakini naona bado.
Bado maumivu yapo.
Unaona?
Aiywa.
Mtume akamwagishia mwingine tena mara nyingine, akamwambia idhhab faskihi asalan, nenda tena kampe asali.
Ndio.
Unaona?
Ongezee dozi.
Sasa yule bwana akaenda akafanya hivyo, kurudi amwambia ya Rasulullah, bado hajapapona, hajapona.
Tayeb. Aiywa. Aiywa.
Akamwambia neno ambalo ni darsa kwetu sisi,
Ndio.
Aiywa.
akasema sadaqallah, amesema kweli Mwenyezi Mungu, wa kadhaba batna akhika.
Aiywa.
Unaona? Na amesema kweli Allah kwa ile aya aliyosema, kwa sababu aya imesema ni shifa.
Aiywa. Ndio.
Sahihi.
Sasa Lakini tumbo la kaka yako ndio lilosema uongo. Idhhabi, nen idhhab
Aiyo.
fashrib lahu al-asal, nenda tena kampe asali.
As.
Kaenda kule akampa asali, arudi ana furaha na sasa alhamdulillah ya Rasulullah, yani tumbo la ndugu yangu limepona.
Allahu akbar. Allah. Limekaa sawa.
Kwa hiyo ile ilikuwa ni dozi,
Ndio.
Haijakamilika.
alikuwa hajamaliza dozi. Mara nyingine wewe unapoa dawa za malaria wataka upone saa hiyo, ambwa ongeza tena, ongeza tena.
Aiyo. Sahihi.
Sasa hii ni tiba kwa hakika, sio leo tunaita tiba mbadala.
Aiyo.
Leo imekwenda hawa wakemia wamegundua dawa za vifua za watoto, unaona
Tayib.
Ndio.
ni asali.
Allahu akbar.
Wataweka preservatives zile vya kuzuia, lakini chupa zinakuja za asali. Sasa
Ndio.
Allahu akbar.
na wazee wetu zamani kulikuwa na madua haya coughing nini sijui, madawa alikuwa hakuna, ilikuwa ni asali tu, mpe asali.
Amna. Tayib.
Leo ukienda Bombo kuna watu wanatibiwa majeraha yao kwa kupitia asali.
Ndio.
Allahu akbar.
Unaona? Angalia Mwenyezi Mungu ameturuzuku khairati hii. Unaona? Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba ina manufaa mengi, lakini zaidi maradhi yanayotokana na tumbo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ayatekeleza kimataifa.
Mashaallah.
Kipindi kinakuwa hewani mubashara kupitia Radio IHSAAN FM 102.1 na kupitia akaunti ya Facebook ya Uislamu Kitabu na Sunna kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku. Insha Allah tutakuwa naye Sheikh Salim Abdurrahim Barahiyan. Usikose kusubscribe kwenye YouTube yetu ya IHSAAN TV uyapate maswali mbalimbali ya kipindi hiki insha Allah.
كفاك أن تخرج من دنيا الورى